Kwamba tulikuwa na mabishano ya kikanuni na kisheria ambayo imepelekea sisi kuahirisha uchaguzi. Kanuni zinatuelekeza kwamba majina yatawakilishwa kwa mkurugenzi siku moja kabla. Huo ndio mwongozo uliopo. Kwa hiyo watu wa vyama wengine, maki CCM wameleta wakawa imepokelewa. Sasa walileta CUF, bahati mbaya mgombea wetu huyo wa CUF alijiondoa. Alipojiondoa kwa ikawa kuna nafasi nyingine zaidi ya miezi kama mitatu hivi ambao wangeweza kuwasilisha majina yao. Kwa walivyoleta yale majina, mkurugenzi akaona kwamba si busara yale yasichukuliwe. Kwa hiyo leo tulipofika pale tujikuta tuna mgombea mmoja tu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rulida, Mariam Rulida. Sasa tukaanza kubishana, kwa wakaanza wajumbe kubishana kwenye swala la kanuni na sheria, nini mwelekeo. Kwa hiyo wakagundua kwamba kuna sehemu ambayo kimsingi haijakaa sawa, hasa kuhusu mwongozo ambao umetolewa na Wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo tumeona na wajumbe wamependekeza kwamba twende kwenye uchaguzi, tukakubaliana tukaenda kwenye uchaguzi, lakini sasa kwenye swala la wakala, wale ambao watapiga kura za hapana, nani anakuwa wakala wao, ndio kumeleta shida. Mkurugenzi yeye ambaye kimsingi sio diwani alitaka yeye ndiye ahesabu kura za hapana. Kwa hiyo wajumbe wakasema sisi tutapiga kura za hapana, tunataka kura zetu, nani anahesabu? Wakachaguana kwamba angalau atakuwepo mmoja. Sasa hilo ndio limeleta tatizo la kwanza. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kama tu boksi lile wakishapiga kura ziwekwe pale mbele watu waweze kutumbukiza ili kuzuia wizi wa kura. Kwa hiyo naye akawa amekataa kwamba hilo jambo haliwezekani, lazima watu wapigie kura kule. Jambo la tatu ambalo lilikuwa linabishaniwa ni kwamba kama tutaenda kwenye uhesabuji wa kura tukapata 50% kwa 50, je, mgombea huyo ambaye atapata 50% anaweza kushinda? Bahati nzuri mwanasheria wa jiji ametoa maelekezo kwamba ni lazima apate 50 plus 1. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tumemaliza utata. Lakini tukamwomba mwenyekiti wa bunge Mheshimiwa Zungu ambaye ni mwenyekiti wa bunge atusaidie uzoefu kutoka bungeni, kwa sababu kama unavyoona baraza hili lina mseto wa wabunge wa Dar es Salaam wote, lina mseto wa mamea wote wa Dar es Salaam, wakurugenzi wote wa halmashauri zote za Dar es Salaam, lakini pia na madiwani ambao wanatoka katika halmashauri mbalimbali. Akasema yeye uendeshaji wa bunge wenyewe ni wa tofauti, una kanuni zake na taratibu ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tukajikuta tumepata shida. Sasa tukapata msaada kutoka kwa naibu waziri wa TAMISEMI, waziri wa afya Mheshimiwa Ndugulile, ndiye ametutoa kwenye utanzuzi huu wa mgogoro ambao tulikuwa tumenasa. Akasema tuahirishe, na alipotoa hoja ile wajumbe wote wakaunga mkono wa Chama cha Mapinduzi na wale ambao wanatoka vyama vingine wakaunga, wakabariki jambo lile, na uchaguzi huu tukawa tumeahirisha.